إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu mwalimu wetu Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ama tuko ndani ya mwezi katika miezi mitukufu, mwezi wa Muharram, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza katika Qur'ani al-Karim fi surati Tauba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika kitabu chake kitukufu katika surati Tauba, anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, ni miezi 12. Akasema ndani yake kuna miezi ambayo ni mitukufu katika hiyo miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hayo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza miezi hayo, akaweka mwezi wa kwanza katika Islamic calendar ambao ni Muharram, na vile vile akaufunga mwaka na mwezi mtukufu vile vile ni mwezi wa Dhulhijja. Katika haya miezi 12, miezi ambayo ni mitukufu, miezi minne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akayaeleza katika hadithi yake iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna zamana kad istadara kahayat yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika zama. Katika baadhi mufassirun wakatafsiri az-zaman ni kuwa ni sana, mwaka, kwamba mwaka umezunguka ikazungukia miezi yote hayo.
ukiwemo Muharram ila Dhulhijja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza akisema katika hayo miezi 12, ithna ashara shahran minha arba'atun hurum. Akatafsiri aya ile inna iddata shuhuri na hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema minha arba'atun hurum, katika hayo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja hayo miezi akisema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu yamefuatana, na ukiwemo Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram ambao tuko ndani yake. Na mmoja akasema ni baina Jamada wa Shaaban, nayo ni Rajab. Hayo miezi minne ndiyo miezi ambayo ni mitukufu katika Islamic calendar, katika Qur'anul Karim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha hayo miezi akisema thalathu mutawaliyat, mmoja katika hayo miezi mitatu yamefuatana, ikiwemo Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na mmoja ni baina Jamada wa Shaaban, nayo ni Rajab. Ndio Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu katika hayo miezi minne. Ina maana utakapofanya dhambi Mwenyezi Mungu anakulipa zaidi. Ina maana ukifanya wema Mwenyezi Mungu anakupa double mema. Ndio tukithirisha sana katika hayo miezi na miezi mingine yote tuyazoee katika miezi 12 kufanya ibada, kuitekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyajua miezi yote ambayo ni miezi 12. Bil asaf, masikitiko, utapata mtu ukimtajia mwezi wa kwanza kisha mwambie nimalizie hayo miezi, anakuwa hayajui miezi hayo, lakini anayajua miezi mingine yasiyokuwa hayo. Anakutajia Januari mpaka Disemba, lakini haya miezi ya Kiislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema na kuyadhibiti kusema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, tumeyasahau. Na haya miezi minne vile vile tumeyasahau. Kwa hivyo wewe weka katika akili yako thalathu mutawaliyat, miezi mitatu yamefuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mwezi mwingine ni baina Jamada wa Shaaban, nayo ni Rajab. Haya ndiyo miezi ambayo ni mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muharram ni mmoja katika miezi ambayo ni mitukufu. Ndio Allah Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shahrullahi Muharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu huu Muharram. Kitambo wakati wa vita ilikuwa zikisitishwa vita kwa sababu ya huu mwezi ambao ni mtukufu. Wakasharafa Allahu bihadha shahr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza mwezi huu min sairi shuhur, katika miezi yote haya. Vile vile fasamma, akauita ni shahrullah au fasummiya bi shahri llahi muharram, ukaitwa huu mwezi ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Abi Huraira. Anasema nini Abi Huraira? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, somo ambayo iliyo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhan basi ni mwezi wa Muharram, saumu ambayo inayopatikaniwa ndani ya mwezi wa Muharram.
Nayo inapatikaniwa katika tarehe 9 ama mwezi 9 na mwezi 10 ama mwezi 11, ikiwa kutakuwa na ikhtilafu ya mwezi, unafunga 9, 10, 11. Afdalu siyam, somo iliyo bora baada ya Ramadhani. Maana yake kitambo ilikuwa kabla kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani ilikuwa ikitiliwa nguvu saumu hii ya Muharram. Ulipokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio watu wakaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kulazimisha katika kufunga mwezi huu wa Muharram, na ni mwezi ambao ni mtukufu, ndani yake kuna saumu katika saumu ya 10, katika tarehe ya 10 ambayo ni Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuelekea Madina, aliwapata Mayahudi wanasherekea katika hii siku ya 10, wanafunga wengine katika hii siku ya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale Mayahudi, mbona mnafunga katika hii siku ya 10, katika siku ya Muharram Ashura? Wakasema hii ni siku ambayo ni tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na kutokamana na kuangamia katika bahari. Alimuokoa Nabii Allah Musa kutokamana na vitimbi vya Firauni, akavuka bahari. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Tauba, wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Nakumbuka faraqna wa idh faraqna, tulipoitawanyisha, tulipoipasua bahari kwenu nyinyi watu wa Musa, kwenu nyinyi Musa na jamaa zako. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum, tukawaokoa. Nabii Allah Musa aliokolewa pamoja na watu wake, walikuwa wanakuja mbio, ikawa sasa hakuna mahali tena kwa kuokoka isipokuwa ni kuingia baharini. Allah subhanahu wa ta'ala akamsaidia mtume wake Musa alayhi salam, akaifungua bahari, Nabii Musa na watu wake wakapita. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum, tukawaokoa, wa aghraqna ala fir'auna, kisha tukawaangamiza watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Wa antum tanzurun, na nyinyi mlikuwa mkiona. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa na furaha na kuitukuza siku hii ya 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza, wakajibu hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa nabii wetu Musa na kutokamana na hii gharka, kutoangamia katika bahari, kuokoa Nabii Allah Musa na watu wake. Kwa hivyo sisi tuna furaha, furaha yetu ni kufunga. Na Nabii Allah Musa naye vile vile alifunga katika siku hii, shukran lillahi, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, basi mimi aula, ni mimi ni bora zaidi kwa Musa kwenu nyinyi. La in baqitu, nikibakia katika uhai wangu katika mwaka unaokuja, basi la asumanna tasia, nitafunga siku ya 9. Siku ya 9 ilikuwa ni jana. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, amekupa siha na ukafunga, basi ni siku kubwa sana. Na leo vile vile tuko katika saumu. Vile vile Mwenyezi Mungu ikiwa amekupa siha ukafunga, basi sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana furaha. Kwa hivyo ni siku ambayo ni kubwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha ukafunga, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wengine hawakuweza kufunga, wengine ni wagonjwa, wengine wana siha kamili, lakini basi tu wakaidharau siku hii. Wengine walitarajia kufunga na sisi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia.
Alichukua roho zao. Kwa hivyo wewe mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhamdulillah. Shukrani zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio aliyokujalia ukafunga. Ibn al-Abbas anasema katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kusema lamma qadima almadinata, alipotoka kuelekea Madina, wajadahum yasumun, aliwapata wale Mayahudi wanafunga. Kwa hivyo funga hii, narudia tena, ni funga ambayo ni funga ya juu zaidi, thawabu zake ziko juu. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi. Mwenyezi Mungu ukimuomba chochote cha kheri, Mwenyezi Mungu anakujalia inakuwa ni wepesi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, usikum wa usiya nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika khutba ya pili na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, bado tuko katika siku ambayo ni siku tukufu, mwezi ambao ni mtukufu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema katika Qur'ani al-Karim kusema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Katika hayo miezi 12 ndani yake kuna miezi ambayo ni mitukufu, nayo katika mwezi huu ni mwezi katika miezi ambayo ni mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kuelekea Madina aliwahi kufunga, aliona Mayahudi wanafunga, kisha akawauliza wale Mayahudi. Mayahudi wakasema tuitukuza siku hii ambayo ni siku tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Allah Musa kutokamana na vitimbi vya huyu Firauni alayhi laana. Alimuokoa Nabii Allah Musa akampitisha na katika bahari, akaifungua bahari. Nabii Allah Musa na watu wake wakaweza kupita katika bahari hii. Kwa hivyo ni siku ambayo Mayahudi wanasema tuitukuza sana siku hii, ndiyo tunaifunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi mimi ni bora zaidi kwenu nyinyi kwa Nabii Allah Musa alayhi salam. Lao Mwenyezi Mungu atanibakisha mimi katika mwaka unaokuja, basi nitaweza kufunga, nitaweza kuifunga siku ya tisa, nitaweza kufunga siku ya tisa na siku ya 10. Basi mimi na wewe tukithirishe sana katika ibada, na ibada ziko nyingi. Ibada ya kusoma Qur'ani al-Karim, khitimisha Qur'ani al-Karim, khitimisha juzuu 30 kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani maal asaf, mtu unapoweza mwezi mzima hujashika Qur'ani, mwezi mzima hujamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ukaleta uradi ukasema subhanallah subhanallah. Kwa hivyo hii ni fursa adhim, ni fursa kubwa Kukaa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an al-Karim. Kila unaposoma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi na kukuandikia thawabu. Kwa hivyo tukithirisha kuisoma Qur'an, ikiwa somo kwa kweli kuwa ni nzito kufunga, lakini usiwache hata nukta moja hujaisoma Qur'an. Tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema, innal quluba latasda kama yasda'u alhadid, hizi nyoyo zinashika kutu kama chuma kinavyoshika kutu. Nyoyo ya mwanadamu inakuwa na kutu kama chuma kinaposhika kutu. Maswahaba wakashangaa kumuuliza Mtume, chuma twajua kikishika kutu kuna dawa fulani, je, huu moyo majalau dawa yake ni nini ya kusafisha kutu katika huu moyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tilawatul Qur'an wa dhikrul maut. Tilawatul Qur'an ni kukaa na kuisoma Qur'ani. Uisome Qur'ani katika miezi yote na ukithirishe sana katika miezi mitukufu, lakini Qur'ani tumeiwacha Ramadhan ila Ramadhan, Ramadhani mpaka Ramadhani, au Eid ila Eid, au Jumaa ila Jumaa. Qur'ani inasafisha moyo, inasafisha hizi kutu, chuki iliyomo katika nyoyo zetu. Mtume asema tilawatul Qur'an ni kuisoma saa zote Qur'ani, vile kama unapokunywa chai asubuhi na kama unapomalizia na kulala na kula, basi Qur'ani vile vile inatakaniwa uisome. Lakini sisi baadhi yetu Qur'ani tumeitupa. Qur'ani ni kitabu cha pekee, lakini Qur'ani tumeiwacha. Wengine wameichukua Qur'ani, wamenunua msahafu mzuri kabisa, lakini wameifunga funga kuweka nyumbani. Akwambia bana, hii ndio itakaoniona ni kinga mimi na balaa. Ndio kweli Qur'ani ukisoma, lakini sio Qur'ani uifunge. Qur'ani wataka uisome, tilawatul Qur'an. Na shairi akwambia, man arada mu'nisan falqur'anu yakfi, anayetaka mwenye kupumbaza ama pumbazo, basi Qur'ani inamtosha. Ukiisoma Qur'ani, Qur'ani ndiyo pumbazo. Lakini wengine wakwambia bana, mimi nafungua mziki nyumbani naondoa stress, ama mimi nala marungi, mimi naondoa stress. Stress haiondolewi na kufungua mziki. Stress inaondolewa na kuisoma Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tumekigura kitabu. Kwa hivyo tukithirishe kuisoma Qur'ani, hasatan katika haya miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu aweze kukuwekea akaunti yako ya thawabu. Lakini Qur'ani mahjur, imehamwa. Kwa hivyo tukithirishe kuisoma Qur'ani katika miezi kama haya. Mtume akasema la pili, dhikrul mauti, kuyakumbuka mauti. Unasafisha moyo wako wakati wewe unapoyakumbuka mauti, unapomuona mwenzako amelazwa, anaoshwa, anavishwa sanda, anapelekwa msikitini kwenda kuswaliwa, anazikwa, basi wewe ndiyo tadabbar, yataka uzingatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu amechukua roho yake, je, mimi? Lau kama mauti yanabakisha mtu, angebakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah.
Lakini alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun, wao watakufa, wewe utakufa ewe Mtume, na wao vile vile wataondoka katika ulimwengu. Yuko wapi? Aina Rasulullah? Yuko wapi Mtume? Amekufa. Basi jua mimi na wewe tukibakia, ukiwahi kubakia miezi, miaka na nini, basi mshukuru Allah na ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mauti hayana wakati. Tati almautu baghtatan, mauti yanakuja kwa ghafla. Ulikuwa na kipenzi chako, ndugu yako, mke wako, nani wako, basi ujue fa innaka mufarriqun bihi, yule utafarikiana naye, ima wewe utaondoka mbele ama yeye ataondoka mbele, ima ni mtoto wako, ima ni mke wako, ima ni kipenzi chako ama vipenzi vyako viwili, baba na mama. Kwa hivyo dhikrul maut, wakati wowote sisi tuyakumbuke mauti, ndiyo kusafisha huu moyo wetu. Dhikrul mauti, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii ardhi ndiyo tuliyokuumba, na katika hii ardhi ndiyo tutakuregesha, na katika hii ardhi ndiyo tutakutoa mara ya mwisho. Kwa hivyo sisi tunapitia katika marahil, katika stage mbalimbali. Katika tumbo la mama yetu ni marhala, wakati unapotoka katika ulimwengu ni marhala, ni stage nyingine hiyo. Wakati unapoingia katika kaburi nao pia vile vile ni marhala, na marhala ya mwisho ni kule kufufuliwa. Kwa hivyo tukithirishe sana kufanya ibada wakati wowote. Jua wakati wowote mimi nitaondoka, sio useme mimi kesho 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 nitafanya kitu kadha, mpaka useme biidhnillah, mpaka useme insha Allah. Tukithirishe sana hasa katika huu mwezi, katika kufunga na kumtaja jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaja na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salam.
Allah.